FM.
E bana, natumaini utakuwa umesikiliza na umeelewa vizuri kabisa ngoma kwake Jux inaitwa Utaniua. Nikakwambia kama unaweza kumdedicate bebe bebe pia, na mimi nitakuwa umepata vitu fulani viwili vitatu pia, inakaa vizuri kinoma noma. Jux, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
E bana, mzuka mwingi sana mwanangu. Ngoma yako mpya Utaniua imenifikia jana, sema mida fulani hivi ambapo mimi nikawa nimetoka kwenye kipindi nikaona sio vibaya leo tukapiga story mzee.
Kwa hiyo mshaipata ngoma mnayo?
Ngoma nimepata na tumeisikiliza mwanangu. Kwanza nikupongeze kwanza, ngoma kali sana mwanangu.
Nashukuru sana, asante bro.
Na au vipi? Na kitambo sana nimekuwa nikisikiliza ngoma Jux kitambo kinoma noma, AM Records kwa kina Maneke pale na vitu kaa hizo. Hivi kuna kitu gani ambacho kinaendelea tusichokijua kati yako wewe na Maneke? Kwa muda mrefu mmekuwa pamoja mzee.
Ni amenilea mimi kwenye muziki. Lakini naweza nikasema watu wana confusion between Maneke na mdogo wake. Mtu anatengeneza nyimbo ngoma zangu za karibuni nyingi sana ni mdogo wake Maneke anapokuwa. Kwa hiyo naweza nikasema wale ni watu ambao wananijua mimi na kuwa comfortable. Wamenilea hadi kufika hapa ni kama nyumbani kwangu. Studio yangu hii inaitwa AM Records, moja studio ambayo imenilea mimi na hadi sasa hivi nilipofikia nakuwa nafanya kazi kwa kurelax zaidi na kufanya nachotaka ni wao kina Maneke. Ndio maana sometimes kazi nyingi zinatokea kwao sana.
Okay, lakini message ya hii ngoma ni ujumbe wa wazi kwenda kwa Vanessa vile. Mimi nimesikiliza naona kabisa kwamba umeandika hii ngoma kwa ajili ya kwenda kwa Vanessa. Niko sahihi?
Kweli kabisa ni sawa, kutokana na situation ambayo ilikuwa imetokea, ambayo imetokea hadi sasa hivi ipo hivyo. So hiyo nyimbo nilikuwa nimeitunga kiukweli, kwa hivyo yani nilikuwa kwenye situation, kila kitu ambacho nimekiongea ni kweli, nimekiongea kutoka moyoni mwangu kabisa, na nimeimba kwa sababu ya Vanessa, nilifanya niimbe kutokana na situation ilivyokuwa, na kila nyimbo tunaelewa zaidi.
Pole sana mwanangu. Kuna siku nimemsikiliza interview moja alifanya Vanessa, akasema kwamba hayupo tayari kurudiana na mtu ambaye anakuwa ameachana naye kwenye mapenzi, alafu wewe umeandika ngoma kali kinoma noma yenye message nzuri, ishara kwamba bado unamhitaji Vanessa na vitu kama hizo. Sijui ushawahi kumsikia kwanza akiongea hayo maneno?
Yani alisema hivyo, nimesikia, najua kama alisema hivyo, lakini nyimbo nilirekodi muda, nilirekodi kama ni 3 iliyopita nadhani. Alafu mimi na Vanessa hivi tumetengana kama miezi 5. So ni nyimbo ya zamani. Sasa maneno yake ya kusema vile ni kushindwa kusababisha chochote. Kwa siku ya mwisho muziki ni kazi. Imetokea kwenye situation yangu, lakini pia na mimi kuna mtu yote pia anaweza kuwa anapitia situation yangu.
Du, lakini pia watu wengi wamekuwa wakifuatilia sana mapenzi yenu. Tumeona kuna baadhi ya wasanii wameimba pia tuwe kama Jux na Vanessa, na sababu hatujajua wenyewe kuachana, afu ni kwa muda mrefu sana tunasikia mmeachana unajua.
Sababu ya sisi kusema, yaani kuna vitu vingine vinakuwa viko personal sana na private sana, siwezi nikasema kila kitu ambacho kipo, unajua. Sema kwa kifupi kwamba ni hivyo, yani kikubwa zaidi ni kwamba inatokea katika maisha, sio sisi wa kwanza kwa hivyo, watu wengi wameshatokea, watu maarufu zaidi yetu, watu wakubwa zaidi yetu, watu wengine walifanya vitu vikubwa zaidi, na watu kabisa wa familia na wanatengana. Kwa hiyo ni vitu vya maisha vinatokea, kila kitu nadhani kina mwisho wake na kila kitu na nini. Mwenyezi Mungu ndo anatuongoza sisi. So nadhani ndio ilifikia muda huo hivyo, tujitahidi na nini, ndio hivyo imekuwa. So sababu na nini tusifikiri na viweke wazi, kwa sababu hata tumeanza kuna mtu anaona chochote. So nadhani tujue tu hivyo na imetokea, watu ambao wanasupport muziki wangu, wanasupport wangu, na pia naomba sana watu pia waendelee kusupport muziki wa Vanessa kama kawaida. Lakini kisaidike kitu, tuangalie sana kwenye kazi, yaani waangalie kwenye kazi zaidi. Yaani kama kufanya nyimbo na nini kutokea, na nyimbo kama kawaida, kama ya kufanya nyimbo na nini, kufanya collab kama kawaida. Sidhani kama kazi itakuwa imeharibu chochote. Umeelewa? Na project kama project nyingine ndio tunaendelea kufanya. So yeah, kwa hiyo watu wajue tu imetokea. Kwa ule upande mwingine tulishindwa kuendelea.
Haina noma mwanangu. Jambo la mwisho tukamilishe mzee, manake poa. Mimi nimeelewa kila kitu kuhusiana na ngoma yako na vile ambavyo umesema pia.
Jambo la mwisho kwamba nawapenda sana watu wangu, nashukuru kwa support yao. Mzigo ndio huu mpya, naamini ni ngoma nzuri, wasiache ku request kwenye radio zote ipo. Nawapenda sana na wao ndio wanasababisha mimi nifanye muziki mzuri, so support yao ni muhimu sana kwangu. Nawapenda na nawashukuru.